61 tulidai uhuru, 64 tukapata serikali ya mapinduzi. Malengo makuu ni kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Lakini pia malengo makuu ni kwamba tujitawale wenyewe. Tuliwafukuza wakoloni, sasa hawapo, tunajitawala wenyewe. Lakini uhuru una njia tatu. Njia ya kwanza ni kuwaondoa hao wazungu, ndio hawapo, tuko wenyewe, Makame na John. Uhuru huo ulikuwa ni uhuru wa nchi kuwa huru, ndio tuko huru, hatutawaliwi. Lakini uhuru wa pili ambao ni wa kikatiba ni uhuru wa kukusanyika watu wakazungumza mambo yanayowahusu. Ni uhuru wa kusema, uhuru wa kutoa maoni na kusikilizwa, uhuru wa kukosoa. Kwa hivyo tunategemea uhuru huu wa pili. Kidogo hapo katikati ulipinda, ulipinda kidogo. Sitaki kutoa hadithi hiyo. Lakini kuna uhuru wa tatu ambao huo ndio unaotusukuma sasa kuudai. Uhuru wa kauli, kusema kwamba huyu atuongoze na ndo huyu tunayemtaka. Uhuru huo bado hatuna. Baada ya miaka 60 ya uhuru, hatuna uhuru wa kauli wa Tanzania. Lengo la chama cha ACT hicho ndio tunachokipigania, na tumetafuta njia ya maridhiano kuwaambia watawala kwamba nchi hii si yenu, yetu sote. Kwa hivyo tunategemea ripoti za kikosi kazi zimeeleza mashauri mengi watawala. Mashauri hayo ni ya wananchi walio huru kwenye nchi yao. Tunategemea yatachukuliwa hatua zifaazo ili 2025 twende kwenye uchaguzi ulio haki, ulio huru na unaoheshimika.